Leo roho wa mauti aliyotupa juu yangu ninamkataa kwa jina la Yesu, ninamkataa leo, aondoke juu ya maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, nimekukataa ewe pepo mauti, toka pepo wa makafara, toka! Ninaamuru leo uniachie, toka kuanzia leo, toka kuanzia leo, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye maisha yangu. Leo ninafunguliwa, ninakombolewa kwa jina la Yesu. Ukiwa umeinua mkono wako, naomba maombi kwa ajili ya roho hiyo. Baba, katika jina la Kristo, kila roho wa mauti, watu ambayo wamepandikizwa kupitia ndoto, kupitia ndoto, ninamfuta roho huyo, na kila aliyepanga na kutuma roho huyo tunampiga kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu tunampiga. Leo lazima ngome zianguke, lazima leo ufunguliwe. Leo hata kama umetabukiwa au kama umenenewa, leo tukiingia kwenye ushirika, lazima adui yako apigwe, lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe. Wengine wamewekewa mapepo ya ukahaba, wamewekewa, yaani anapokaa akijizuia anasikia kuwaka tu. Na wewe huyo roho lazima umkatae, umkatae kwa jina Yesu. Huyo roho umkatae. Kuna roho zinatesa watu, kuna roho zinatesa watu. Baadaye nitaomba na watu, muda kama hautanishia nitaomba na watu wengine, naona tukamalizia siku ya Alhamisi. Ziko roho zinatesa watu, mtu anasikia kuwaka tu kutenda dhambi, na Mungu akusaidie. Amen. Mungu akusaidie. Kuna watu wamepandikiziwa mapepo ya laana. Kuna watu wamepandikiziwa mapepo ya laana, na kuna watu wamefungwa, mpaka wababa wamefungwa. Kuna roho ambazo wamekutana nazo kwa ajili ya roho, kwa ajili ya utendaji wa dhambi. Kuna mtu mwingine amepandikiziwa roho, amepandikiziwa roho, alafu nakuta moyo wake unawaka kutenda dhambi, na ndani yake amepandikiziwa. Kila atakayetembea naye atafilisika, na kila atakayetembea naye hatakuwa na maisha. Haijalishi ana maisha, ataisha. Amepandikiziwa, lakini anawaka, anasikia tu kutenda dhambi, na maisha yake ni magumu kuliko vitu vingine vyote. Ila nasikia nina aibu. Aibu leo ni kuondoa, leo ni kuombewa tu hapa. Hapa tuko kwenye kazi ya Mungu, hatuna kazi. Roho zinazokutesa lazima zinaondoka. Nao nitaomba nao. Kila pando Baba asilolipanda linang'olewa. Kila walioziba njia yako, wameziba njia, umekoswa mwelekeo, mateso. Wengine ametamkiwa kwamba wewe hautaolewa, utafanya ukahaba mpaka kufa. Na ole wako mwanaume atakayekuja kufanya ukahaba na wewe, naye anafilisika. Watu wana mizigo mikubwa sana, lakini leo tukienda kwenye ibada ya ushirika, kuna maajabu makubwa yatatendeka. Wewe weka moyo wako wazi, mwachie tu Mungu, mwachie tu Mungu aseme na wewe. Mungu kuna sehemu anataka uongezeke, kuna sehemu anataka akupeleke. Sema Bwana Yesu, kila roho ziliyoinuka.